Baada ya kauli yenye utata kutoka kwa Bi Rehema Mohamed, mkazi wa Mpanda Katavi, kutrendi sana mtandaoni, mkuu wa wilaya hiyo Mheshimiwa Jamila Yusufu ameona ni vyema kufanya ziara katika shule ya msingi Nsemulwa ambayo Bi Rehema alidai kuwa wanafunzi hawana sehemu ya kujisaidia, yaani vyoo. Na haya ndiyo yaliyojidhihirisha katika ziara ya mkuu wa wilaya.
Ndio tumeshafika hivi. Vya walimu na kufuli. Maji yako hapa hapa shuleni.
Hapana, maji tunachota kule kwenye bomba, tunahifadhi kwenye tanki hapo, na anayejisaidia anachota kwenye tanki anajaza.
Ile pale mwanzoni. Mnachotaje? Hamna mpira wa kuleta hapa. Na yule bibi nataka ingie.
Tuitie yule mama.
Mama,
Mama aje.
Mama ulisema hamna matundu ya vyoo.
Mimi sijasemea hivyo.
Tunataka uone matundu ya vyoo yapo. Anza kuona kuanzia kule. Haya ni ya wasichana mmesema?
Eh.
Haya.
Sijui.
Eh?
Sielewi.
Sasa sogea hapa nikwambie kwa nini uko hapa. Ile juzi ulimwambia mkuu wa mkoa wanafunzi wanaambiwa wanywe majumbani kwa sababu huna uhakika huko shuleni hamna choo au vipi, si ndio? Eh?
Kero yangu moja, naomba msaada. Wanafunzi wakienda shuleni wanaambiwa asubuhi wasinye shule warudi nyumbani kunya. Kero langu ni hilo. Asanteni. Shule gani? Nsemlwa. Shule ya msingi? Ndiyo. Shule haina choo. Sijajua sasa. Kwenye mkutano tuliambiwa watoto tuwe tunawaambia wao watoke nyumbani wameshusha haja zao ili ndo waende shule. Naomba msaada hapo mtusaidie. Haya, sawa. Asante.
Mjukuu mtoto alikwambia au ni mjukuu?
Hajaniambia. Sema tu kwa kuwa mimi sikusoma, situnzi nyakati za vikao. Kwenye vikao ndo tulikuwepo pale, ndio wakasema kwamba tunaomba watoto muambie wao wanatoka nyumbani wamejisaidia. Na imani sikuzidisha hapo.
Ilikuwa ni lini mliambiwa?
Ndo hapo ilikuwa ni kwenye mkutano, ndo hapo sikumbuki ilikuwa ni
Mwaka huu?
Mwaka jana.
Yanga ila.
Anza mama.
Jitambulishe jina.
Mimi ni Rehema Mohamed Kagoma. Kwenye mkutano niliporomoka tu, ambapo sijui kwamba nianzeje niishieje. Kwa leo nimejiridhisha, nimekufika shuleni, kuna matundu 17 ambayo yapo watoto wanajisaidia, na mpaka sasa ipo mpya. Nini Ile taarifa niliyoitoa pale kwenye mkutano niliporomoka tu, kumbe vyoo vipo ni sahihi.
Ile taarifa.
Ongezea Dr. Samia huyo. Majina yangu naitwa Jamila Yusufu, mkuu wa wilaya Mpanda. Leo tumefika hapa shule ya msingi Nsemulwa. Tumekuja kukagua malalamiko au kero ambayo ilitolewa na mwananchi ambaye ni mama, na bahati nzuri tumebahatika kukutana naye hapa Bi Rehema kuhusu shule hii kutokuwa na matundu ya vyoo. Tumekagua na tumejiridhisha Shule ina matundu 17 ambayo yanatumika, 6 kwa ajili ya wanaume, lakini 11 kwa ajili ya wanawake, kwa ajili ya wasichana. Naomba kutumia nafasi hii kuwataka wananchi wote ambao wamebahatika kuona taarifa inayosambaa kwenye mitandao, hasa kwenye mtandao wa TikTok, inayoonyesha shule hii haina matundu ya vyoo, watoto wanarudishwa nyumbani kwa ajili ya kupata huduma za kujisaidia wakiwa majumbani, taarifa hiyo ipuuzwe. Ukweli ni kwamba shule ina matundu ya vyoo 17 ambayo wanafunzi wanayatumia kwa ajili ya kupata huduma za kibinadamu wanapokuwa breki na muda mwingine wowote. Kwa hiyo taarifa hiyo ipuuzwe, na bahati nzuri tumepata na Bi Rehema, tumetembea naye na yeye amejiridhisha matundu ya vyoo yapo. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kumshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuboresha miundombinu ya elimu katika wilaya yetu ya Mpanda, hususan matundu ya vyoo pamoja na vyumba vya madarasa.